Heri ya Pasaka.
Na kwako pia.
Wasalimiane jirani yetu, Yesu amefufuka.
Yesu amefufuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
우리가 2024년도에 복음편지 말씀을 계속 듣는 가운데 오늘 제8과 하나님의 권능이 언제 나타나는가라는 말씀을 듣게 되었습니다.
Katikati ya kusikiliza neno la Mungu, ujumbe wa barua za habari njema mwaka 2024, leo tumefikia hatua ya somo la 8 na wanasema mamlaka ya Mungu hutokea wakati gani?
하나님의 말씀은 마태복음 28장 16절로 20절 말씀, 예수님이 부활하셔서 제자들에게 주신 말씀이죠.
Neno la Mungu la Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka wa 20 ni maneno ambayo Yesu anawaambia wanafunzi wake mara baada ya kufufuka.
우리 다 같이 한 목소리로 한번 읽어보겠습니다.
Wote kwa sauti moja maandiko haya tusome. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
예수께서 나와 말씀하여 이르시되 하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨으니 그러므로 너희는 가서 모든 민족으로 제자를 삼아 아버지와 아들과 성령으로 세례를 베풀고 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르치게 볼지어다 내가 세상 끝날까지.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
아멘.
Amen.
저와 여러분들은 이 날마다 이제 중요한 이 선택을 해야 됩니다.
Mimi na wewe kila siku ni lazima tufanye machaguzi ya muhimu fulani.
뭘 선택을 해야 되느냐 굉장히 중요하죠.
Basi ni muhimu sana unachagua kitu gani, si ndio?
우리는 이제부터 하나님의 능력이 필요하기 때문에 하나님의 능력을 받는 길로 선택을 해야 되죠.
Kwa sababu sisi kwanza sasa lazima tupate nguvu na uwezo wa Mungu, lazima tuchague njia ambayo kwa hiyo tutapata nguvu na uwezo wa Mungu.
하나님의 권능이 없이는 사실은 하나님의 자녀가 이 세상에서 승리할 수 없습니다.
Kiukweli, bila mamlaka ya Mungu, mtoto wa Mungu hawezi kushinda kwenye ulimwengu.
하나님의 권능이 언제 임하는가, 여기에 대한 분명한 답을 우리가 다 가지고 있어야 되겠죠.
Lazima tuwe na jibu la uhakika kabisa, mamlaka ya Mungu hutokea au huja kwetu wakati gani?
그래서 내가 누구인지 알고 예수 그리스도께서 누구인지 알 때 하나님의 능력과 축복이 실제로 체험되게 되어집니다.
Napofahamu vizuri kwa mimi ni nani na Yesu Kristo ni nani, ninapata uzoefu na uweza wa baraka za Mungu kiuhalisia.
이 말은 내가 어디서 왔다가 무엇을 하다가 어디로 가는지 알게 될 때 시작된다는 것입니다.
Maana maneno haya ni nini? Ninapofahamu mimi nimetoka wapi na katikati ya kufanya nini nitakwenda wapi, ndipo haya mambo yanatokea wakati ule.
다른 길이 없습니다, 여러분.
Hakuna njia nyingine jamani.
Warumi 10:17 inasema, imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la sheria, neno la hadithi,
Kristo. Hapana.
neno la miujiza, neno la Kristo.
Kristo. Hapana.
예수 생명, 예수 능력, 예수 축복의 말씀을 계속해서 들으면은 살아나게 되죠.
Usikia neno la Yesu la uzima, uweza na baraka mara kwa mara bila kukoma, utajikuta uko hai, utajikuta unapona tu.
내가 누군지 알게 된다니까요.
Nitaweza kufahamu wakati ule hivi mimi ni nani.
아멘. 하나님이 어떤 분이고 그리스도가 누군지 진짜 알게 된다니까요.
Nitaweza kufahamu pia wakati ule Mungu ni nani na Kristo huyu ni nani sawa sawa.
그러면서 하나님이 나와 함께 하시는 이 능력, 하나님의 나라가 내 속에 임하는 거예요.
Kuna hiyo ule uweza na nguvu za Mungu na ufalme wa Mungu kuwa ndani yangu unanijilia wakati ule.
그때 흑암의 나라, 사단의 나라가 무너지는 것입니다.
Wakati ule mamlaka ya giza na ufalme wa shetani unaanguka.
아멘. 아무 걱정할 필요 없어요.
Hupaswi kuogopa kitu chochote.
여러분들이 이 말씀 듣고 이 말씀 속에 있으면 되는 거예요.
Ninyi tu mnaposikia neno la Mungu, mnaona kuwa ndani ya neno hili la Mungu, basi inatosha hivyo tu.
그래서 여러분들을 보면서 앞으로 우리 아프리카 선교교회를 하나님이 크게 쓰시겠구나 하는 그런 생각을 하게 됩니다.
Kunapowatazama ninyi kwa taswira hiyo, naweza kupata uhakika Mungu atakwenda kuwatumia ninyi kwa ukubwa sana Africa Mission Church huko mbele.
저는 개인적으로 이런 생각을 하고 있는데요.
Mimi kwa binafsi ninawaza mawazo haya.
나를 만난 모든 제자들, 이 모든 사람들은 이 시대에 최고의 축복을 받도록 내가 기도해야 되겠다.
Nimewaza na nawaza nimwombe Mungu ili wale wote ambao wamekutana na mimi, aidha wanafunzi wangu kwa namna moja ama nyingine, waweze kupata baraka kuu katika msimu huu, wale wote ambao wamewahi kukutana na mimi.
그렇게 기도하고 있다니까요.
Ninamwomba Mungu mimi namna hiyo.
내가 축복을 하는 게 아니죠.
Sio mimi kupata baraka, si ndio?
하나님의 축복을 받을 수밖에 없도록 내가 이들을 위해서 기도해야 되겠다.
Niwaombee hawa ili wasiwe na budi bali kupata baraka kutoka kwa Mungu moja kwa moja.
그리고 지금 자벳이나 이 토니 딱 세워져가는 모습 보면서 얼마나 감사한지 몰라.
Nikimwangalia Jafet na Tony ambavyo wanaimarishwa, namshukuru Mungu kukubwa namna gani.
여러분 생각해봐요.
Tafakarini jamani.
말씀을 통해서 내가 누구인지도 잘 모르고 하나님이 누구인지도 모르고 심지어는 그리스도가 누군지도 모르는데 막 능력 받으려고 하는 그게 신비주의요.
Watu ambao wanatamani kupata uwezo fulani na nguvu fulani ambao hata hawajui wao ni kina nani, Kristo ni nani na hata Mungu ni nani hawamjui. Hao ni watu wa kimiujiza.
이 사람들이 능력 이거 좋아하거든.
Hao watu wanapenda uwezo fulani, uweza fulani.
능력. 그래서 사람이 저 산에 가가지고 막 기도, 막 40일 동안 기도하고 목소리를 할렐루야 이러면서 뭐 능력 있는 것 같아.
Mtu anapanda mlimani, anaomba siku 40, alafu akishuka sauti yake inakuwa nzito namna hiyo, haleluya, watu wanadhani kama vile ana uwezo na nguvu fulani.
막 귀신이 나가고 막 병든 사람이 나타나고 뭐 대단한 것 같아.
Mapepo yanatoka, wagonjwa wanapona, watu wanadhani kama vile huyu mtu ana uwezo fulani.
이건 잘 봐야 됩니다.
Angalieni vizuri, unaweza kudanganywa.
속을 수 있어요. 요 사단이요, 그리스도를 가장 잘 알아.
Shetani jamani, anamfahamu Kristo vizuri kuliko mtu mwingine yote.
그리스도 흉내 낸다니까?
Anaweza akajitokeza kama Kristo.
요 사단의 역사로 어떤 능력이 나타나가지고 막 병이 치유되고 귀신이 나고 한다니까요.
Kuna wakati uwezo wa shetani unatokea, watu wanapata kupona, uwezo fulani unatokea katikati ya watu.
이런 신비적인 그런 능력이 아닙니다. 일시적으로 나타나는.
Huo sio uwezo fulani wa kimiujiza, wa kushangaza, wa kiungu, ni wa muda mfupi tu.
그 신비주의 하는 사람들, 교회, 결국은 응답을 못 받아요.
Mwisho wa siku watu ambao wamepata uwezo wanafanya mambo hayo kimiujiza hawawezi kupata majibu kanisani.
결국은 어려움을 당하고 결국은 이 응답도 못 받고 하나님 앞에 쓰임받지 못하는 거예요.
Mwisho wanakutana na magumu, hata majibu wanashindwa kupata, hata kutumika mbele za Mungu wanashindwa watu wa aina hiyo.
하나님의 능력은 그런 능력이 아닙니다, 여러분.
Uweza wa Mungu na nguvu zake sio kitu cha namna hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. 진짜 복음이 각인, 뿌리, 체질되면서 하나님이 나와 함께 하시는 하나님의 나라와 보좌의 축복이 우리에게 임하는 그게 능력이요.
Wakati injili imepata uchapaji mzizi na tabia kwangu, wakati ule nguvu na zile za uwezo wa Roho Mtakatifu kunijia mimi, hizo ndio nguvu zenyewe sasa.
하나님의 권능이 임하면은 모든 흑암의 세력이 무너지는 거예요.
Mamlaka ya Mungu ikinijilia, mamlaka yote ya giza yanaanguka mwenyewe.
사단의 나라가 가정에서 무너지고 개인에게서 무너지고 내가 있는 곳에서 무너진다 이 말이요.
Ufalme wa shetani unaanguka kwenye binafsi yangu, kule kwenye familia yangu na mahali ambapo mimi nafanya kazi, unaanguka ufalme wa shetani.
그때 하나님의 계획이 나타나는 거야.
Wakati ule Mungu anajitokeza mwenyewe.
하나님 왜 나를 이 땅에 보내셨는가?
Kwa nini Mungu amenituma mimi kwenye huu ulimwengu?
하나님 왜 나를 뉴질랜드에서 태어나게 하셨는가?
Kwa nini Mungu aliruhusu siku moja mimi nizaliwe huko Newland?
근데 자베 전도사를 보면 진짜 나 감사해.
Nikimwangalia Jafet, kweli mimi namshukuru Mungu.
요만할 때 만나가지고 중학생 1학년 때 만나가지고
Nimekutana naye akiwa mdogo sekondari, mdogo kama hawa hapa.
그때부터 말씀 듣고 막 나와서 암송하고 한 거야.
Kwanza wakati alisikia neno la Mungu akaja hapa mbele akakariri mistari.
그리고 지금 대학을 마치고 말이야.
Amehitimu chuo kikuu sasa hivi.
딱 여기 와가지고 이렇게 다시 훈련 속으로 들어와가지고 세워지고 있는 모습을 보면서 얼마나 감사하냐.
Mara baada ya kurudi na kuwa anaimarishwa ndani ya mafunzo haya, namshukuru Mungu kubwa namna gani kwa ajili yake.
우리 RUTC의 처음 열매라니까.
Huyu nadhani matunda ya kwanza ya RUTC yetu.
내가 RUTC 가족 삼기 해가지고 애들 많이 도와줬잖아요.
Nimesaidia watoto wengi sana after school program hapa RUTC mimi tangu nimefika.
그죠? 자베트 이야기 들어보니까 TPC 여기 학교 다녔는데 이 학교에 갈 수 있는 차가 없는 거라. 자전거도 없고.
Niliposikia maelezo ya Jafet, anasema alikuwa anasoma shule sekondari hapo TPC, alikuwa hana namna ya kwenda shuleni, gari hamna, hata baiskeli alikuwa hana.
그래가지고 TPC 회사 차를 어레인지 해가지고 학교 잘 다닐 수 있도록 해줬잖아요.
Kwa hiyo tukaruhusu akapata ada na nauli za kwenda kule TPC kupitia mabasi fulani ambayo yalikuwa yanatumika.
그거 되게 고마워하고 있더라니까.
Anamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kitu hicho, huyu nimemwona.
우리 RUTC의 지금 첫 열매이기 때문에 자베트는 그냥 말씀 속에 가만히 있어도 역사적인 사람이 되는 거라 이게.
Kwa sababu yeye ni matunda ya kwanza ya RUTC, akiwa ndani ya eneo la Mungu, kazi za Mungu zinatokea zenyewe tu.
맞습니까, 여러분?
Kweli jamani?
앞으로 우리 교회를 하나님 크게 축복할 겁니다.
Huko mbele jamani, Mungu atalibariki kanisa letu kwa ukubwa sana.
아멘이 잘 안 되나 보네.
Amina yenu haiwezekaniki, nimeona.
그리고 또 오늘 보니까 또 해피 리차드가 왔어.
Leo pia nimeona Happy Richard amekuja, amerudi.
그래서 해피 리차드 제일 먼저 물어본 게 뭔지 알아요?
Unajua kitu gani cha kwanza nimemuuliza Happy Richard?
야, 너 학교 마치고 이제 완전 돌아온 거냐?
Nimemuuliza, mara baada ya kumaliza chuo umerudi sasa mazima?
그래, 막 돌아왔다 그러니까 막 사모님이 얼마나 좋아하니.
Aliposema ndio nimerudi mazima, mama misionari amefurahi sana namna gani hatuwezi eleza.
송아지처럼 막 뛰고 그러더라고, 사모님.
Ameruka kama ndama.
좋아가지고.
Amependa sana.
그래서 렘넌트들 지금 다 보고 내가 기도하고 있다니까, 다.
Ni watu wengine wadogo dogo na waombea.
앞으로 하나님이 이렇게 하실 일이 너무 기대돼요.
Uko mbele nasubiri kuona mambo ambayo Mungu atayafanya.
무슨 이야기입니까, 여러분?
Naongea kitu gani?
내가 누구인지 진짜 알 만큼 말씀으로 다 편집이 되는 거예요.
Lazima nijifanyie uhariri kwa neno la Mungu katika kiwango ambacho nitaweza kujifahamu na kujitambua hivi mimi ni nani.
그리고 그리스도가 누구인지, 그리스도가 어디 계시는지 정말 이 편집이 돼야 됩니다.
Alafu nifanye uhariri kufahamu hivi Kristo ni nani, alafu yuko wapi, nifanye editing hiyo.
나도 그리스도를 알고 그리스도도 나를 알고.
Mimi nimfahamu yeye Kristo na yeye Kristo pia anifahamu mimi.
오늘 내가 말씀을 전하고 있지만은 여러분들에게 이 말씀을 깨닫게 해주시는 분이 하나님이시잖아요.
Ingawa mimi naeleza ninyi neno la Mungu, lakini ambaye anawagundusha ninyi neno la Mungu si Mungu mwenyewe.
하나님도 나를 알고 나도 그 하나님을 알고.
Mungu anifahamu mimi na mimi nimfahamu yeye huyo Mungu.
할렐루야. 이렇게 되면요, 완전 승리하는 거예요.
Tukifikia hapo tunakuwa washindi kabisa kamilifu.
이렇게 되기까지 다른 길이 없다는 거야.
Mpaka kufikia hapo hakuna njia nyingine. Lakini
야, 뭐 미국의 하버드 대학 나오면 그렇게 되느냐?
unadhani mambo yataenda tukienda kule Marekani usome chuo kikuu cha Harvard?
No.
Hapana.
자, 뭐 옥스포드 대학 나오면 그렇게 되느냐?
Eti ukimaliza Oxford University ndio mambo yatakuwa hivyo?
No.
Hapana.
말씀.
Neno la Mungu.
그리스도의 말씀.
Neno la Mungu la Kristo.
예수 생명, 예수 능력, 예수 축복, 예수 치유.
Uponyaji wa Yesu, baraka za Yesu, uwezo wa Yesu na uzima wa Yesu.
기억하시기 바랍니다, 여러분.
Kumbukeni vitu hivyo jamani.
그래서 하나님의 권능이 우리 삶 속에 나타나기 위해서 먼저 7가지 사실을 우리가 명심해야 됩니다.
Sasa lazima tukumbuke kweli saba kwa ajili ya uwezo na mamlaka ya Mungu kutokea kwetu sisi.
원래 인간은 하나님의 형상대로 창조되어 하나님과 더불어 안식하도록 창조되었습니다.
Mwanadamu wa kwanza aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ili aweze kuwa na pumziko akiwa pamoja na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 이 술레이만 얘가 말씀 오래 들었거든.
Sulemani huyu amesikia neno la Mungu kwa muda mrefu sana.
저번에 뭐 차 타고 가면서 한번 이제 포럼을 하는데
Kuna kipindi tulikuwa ndani ya gari na yeye tukawa tunashiriki forum fulani.
Binadamu ni tofauti na wanyama, binadamu ni kitu cha kiroho 이렇게 이야기하더라니까.
Akasema binadamu ni tofauti na wanyama, akatoa forum yake, binadamu yeye ni kitu cha kiroho.
이 중요한 포럼이에요, 이게.
Jamani, hiyo forum ni ya muhimu sana hiyo.
이 딱 각인되는 거라.
Hii imepata uchapaji ndani yake hii.
아, 사람은 동물하고 다르고 사람은 영적인 존재구나.
Kumbe mwanadamu ni tofauti na wanyama, kumbe mwanadamu ni kiumbe cha kiroho.
사람은 하나님과 함께 살도록 창조되어진 피조물이구나.
Kumbe mwanadamu ni kiumbe ambaye ameumbwa ili aweze kuwa pamoja na Mungu.
그런데 마귀 때문에 그 형상이 어두워지고 그 영이 죽은 상태에 이르게 되어집니다.
Lakini kwa sababu ya Ibilisi, ile sura na mfano wa Mungu ikaingiwa giza na ile roho ikawa kwenye hali ya kufa.
육신은 비록 살아있지만 그 영은 하나님을 떠나서 죽은 상태가 된 거예요.
Ingawa mwili unaishi, ile roho imeachana na Mungu, inaenda ikiwa imekufa.
그때부터 실패와 죽음, 고통이 쉴 새 없이 들어오게 되었죠.
Kuanzia wakati ule kufeli, kifo na maumivu yasiondoke yanamkuta mwanadamu.
이 땅에서 나그네 생을 살다가 본향, 천국 아니면은 이제 지옥으로 가게 됩니다.
Mara baada ya kuishi kama msafiri kwenye ulimwengu, utarudi au mwanadamu atarudi kwenye mji wake wa nyumbani mbinguni au jehanamu.
하나님은 인간에게 하나님의 형상을 회복시키기 위해 하나님의 형상을 가지고 원수를 이기고 이 땅에 오셨습니다.
Kwa ajili ya kurejesha sura na mfano wa Mungu kwa mwanadamu, Mungu kwa kutumia sura na mfano wa Mungu alimshinda adui akaja kwenye huu ulimwengu.
하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하여 하심이라.
Kudhihirisha kwa mwanadamu kulifanyika ili kuzivunja kazi za Ibilisi.
예수 그리스도는 하나님이며 사람입니다.
Yesu Kristo ni Mungu na ni mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 이 예수 생명을 영접할 때에 사실은 모든 문제가 해결되는 거죠.
Unapopokea huu uzima wa Yesu, kiukweli mambo mengine yote, matatizo mengine yote yanasuluhishwa.
고린도후서 5장 17절에 보니까 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다.
Kiangalia Wakorintho wa pili 5:17 anasema, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
갈라디아서 2장 20절에 보니까 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혀 죽었다.
Kiangalia Galatia 2:20 anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo.
실패할 수밖에 없는 나,
Mimi ambaye nilikuwa sina budi bali kufeli.
저주와 지옥의 고통에서 나올 수 없는 나,
Mimi nilikuwa chini ya machungu ya laana na jehanamu, ambaye nilikuwa sina uwezo wa kutoka kule mimi.
그게 죽었단 말이에요.
Huko ndiko kufa.
그런데 그리스도께서 내 안에 사신다고 말씀하고 계십니다.
Lakini Mungu anasema Kristo yeye yu hai ndani yangu.
그리스도의 생명을 얻은 것입니다.
Nimepata uzima wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 자, 그리스도가 나의 주인이 되어지면은 그리스도께서 내 인생을 완전히 책임지는 거예요.
Kwa Kristo yeye akiwa Bwana wangu atayachukua majukumu ya maisha yangu yote, atakuwa responsible na maisha yangu yote.
그럼 예수님을 깊이 모르니까 예수 믿고 교회 다닌다고 하면서도 주인이 아직 그리스도가 아니야. 주인이 나야. 그러니까 응답을 못 받는 거예요.
Kwa sababu watu wengi wanamwamini Yesu bila kujua yeye ni nani, wanashindwa kupata majibu kwa sababu huyu Yesu hajawa Bwana wao, Bwana wa maisha yao ni wao wenyewe. Ndio maana
오늘 읽은 말씀 보니까 예수님 부활하셔서 하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨다.
maandiko yale ambayo tumeyasoma, maandiko makuu yanasema Yesu anawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
내가 세상 끝날 때까지 너희와 항상 함께 있으리라.
Na tazama nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼아라.
Basi ninyi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
함께 하신단 말이에요. 하나님이.
Maana yake nini? Mungu yuko pamoja na sisi.
이 하나님의 권능이 나타난단 말이에요.
Huko ndiko kutokea kwa mamlaka ya Mungu.
이 하나님의 권능이 나타나는 선택을 날마다 해야 된다 이 말이야.
Lazima nifanye uchaguzi ambao kwa huo mamlaka ya Mungu yatatokea ndani yangu kila siku.
Bwana asifiwe. 어디 있어든지 할 수 있어요.
Naweza kufanya kitu hicho popote pale nilipo.
그게 뭐냐?
Hicho ni kitu gani?
세 가지 싸움을 시작해야 돼요.
Ni lazima nianze kupambana vita vitatu.
첫째, 내 자신과의 싸움을 싸울 때에 하나님의 권능이 나타난다는 거예요.
Vita ya kwanza, napopambana vita dhidi ya binafsi yangu mwenyewe, mamlaka ya Mungu yanatokea wakati huo.
요한복음 8장 32절에 진리를 알지니 진리가 너희를 자유롭게 하리라.
Yohana 8:32, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
자유 반대말이 뭡니까, 여러분?
Jamani, kinyume cha uhuru ni nini?
저기 막 그 게레사니에 잡혀있는 게 그게 자유 반대말이요.
Kinyume cha uhuru ni kukamatwa kule gerezani kama wale ambao kule, ndio kinyume chake hicho.
뭔가에 잡혀있는 거야, 내가.
Mimi najikuta nimekamatwa na kitu fulani.
나는 이렇게 하고 싶은데 이게 안 돼.
Mimi nataka nifanye hivi lakini haiwezekaniki.
내 마음과 생각이 뭔가 잡혀있는 거야, 이게.
Najikuta moyo na mawazo yangu vimekamatwa na kitu fulani.
여러분, 하나님이 나와 함께 하시잖아요.
Jamani, Mungu akiwa pamoja na mimi,
하나님 내게 말씀을 주시잖아요.
Mungu atanipa neno lake.
사무엘처럼 이거 다 깨달아 버리면은
Kama Samueli nikigundua kitu hichi,
내가 구원받은 하나님의 자녀고 나에게 하나님이 말씀을 주시고 나를 인도하시다는 요거 깨달아 버리면은 야, 진짜 우리 자유할 수 있습니다.
nikigundua kwamba Mungu anipa neno lake na ananiongoza yeye kama Samueli, kweli nitapata uhuru.
Bwana Yesu asifiwe. 말씀 따라서 딱 인도받으면 되는 거라 이게.
Nipate uongozi kwa kufuata neno la Mungu tu.
나의 환경을 주님께 맡기고 주님의 계획을 발견해야 됩니다.
Lazima nimkabidhi Bwana mazingira yangu na lazima nigundue mapenzi ya Bwana.
모든 환경을 하나님의 주권 가운데 허락해 주셨다는 걸 믿고 하나님께 맡겨야 됩니다.
Lazima niamini kwamba mazingira yote Mungu ameruhusu katikati ya mamlaka yake mwenyewe na kumkabidhi yeye vyote.
중요합니다, 이거.
Ni muhimu jamani sana kitu hichi.
Bwana Yesu asifiwe. 나의 뜻보다 온전하신 하나님의 뜻을 찾을 때 이때 성령께서 역사하신다 이 말이야.
Ninapotafuta mapenzi ya Mungu zaidi ya mapenzi yangu, wakati ule Mungu anafanya kazi.
나의 계획보다 하나님의 계획이 완전함을 믿을 때 그때 하나님 역사하신다 이 말이야.
Ninapoamini kwamba mapenzi ya Mungu ni kamilifu kuliko ya kwangu, wakati ule Mungu anafanya kazi.
반대로 말하면 사단은 요거 못하게 한다니까.
Kinyume chake, shetani atakuzuia wewe usifanye hivyo.
나의 것, 나의 성공 전혀 하나님 인도 못 받게.
Mimi, kitu changu, mafanikio yangu, ushindwe kabisa kupata uongozi wa Mungu.
나의 고집과 생각은 유익을 주지 못해요.
Ukaidi wangu na mawazo yangu haviwezi kunipa faida.
나 자신을 완전히 주님께 맡겨야 됩니다.
Lazima nikabidhi binafsi yangu kwa Bwana kamilifu, kikamilifu kabisa.
내 자신을 전능하신 하나님의 역사 속에 완전히 맡길 때 그때 하나님 역사하신다 이 말입니다.
Ninapokabidhi binafsi yangu kwa Mungu ambaye yeye ni muweza wa yote, wakati ule Mungu yeye anafanya kazi.
못 맡기잖아요, 우리가.
Sisi lakini sisi tunashindwa kumkabidhi yeye.
그거 내려놓고 Bwana Yesu asifiwe.
Tushushe vitu hivyo.
하나님께 내 자신도 우리의 가정도 우리의 자녀도 우리의 사업도 다 맡길 때 하나님이 기뻐하신다 이 말입니다.
Tunapomkabidhi Mungu binafsi zetu, biashara zetu, hata maisha yetu, Mungu yeye anafanya kazi mwenyewe.
그때 내가 더 이상 이것 때문에 숨부리워할 필요가 없는 거야.
Wakati ule sihitaji kusumbuliwa tena na hicho kitu ndani yangu.
맡겼으니까.
Kwa sababu gani? Nimeshamkabidhi yeye, ndio maana.
맡겼으니까.
Kwa sababu nimemkabidhi yeye, ndio maana nakuwa huru mimi, nakuwa na amani na nifurahie kitu hicho.
내가 자유한 거요. 내가 편안한 거요. 이걸 누려야 된다니까요. 그게 바로 우리의 주님이셔요.
Huyo ndiye Bwana wetu jinsi alivyo.
아멘. 진리는 예수 그리스도시며 그는 거룩하시고 그러므로 거룩한 삶은 나를 완전 자유롭게 합니다.
Kweli ni Yesu Kristo na yeye ni mtakatifu. Kwa namna hiyo maisha matakatifu yataniweka huru kabisa.
내 자신과 싸워야 된단 말이에요.
Lazima nipambane dhidi ya binafsi yangu mimi mwenyewe.
두 번째로 말세 때에 마지막으로 속이는 사단과 싸울 때 하나님의 능력이 나타난다.
Uwezo wa Mungu unatokea ninapopambana dhidi ya shetani ambaye atakuwepo akifanya kazi mpaka siku ya mwisho.
나의 힘으로 이 사단을 이길 수 없습니다.
Kwa nguvu zangu siwezi kumshinda huyu shetani.
예수님의 이름으로, 예수님의 권능으로 이길 수 있는 거예요.
Kwa jina na mamlaka ya Yesu naweza kumshinda.
사단은 눈에 보이지 않는 영적 존재잖아요.
Shetani yeye si kiumbe cha kiroho, haonekaniki kwa macho yetu.
이 사단의 모든 권세와 능력이 다 깨졌어.
Mamlaka na nguvu zake zote huyu shetani zimekwisha kuvunjwa.
예수님이 다 깨버렸어요.
Yesu alishazivunja tayari.
근데 그 존재는 이 세상이 끝나는 날까지 지금 있고 활동하고 있단 말이에요.
Lakini kutokea kwake bado kupo mpaka siku ya mwisho wa dunia hii.
속이고 있다니까. 절묘하게 속이고 역사하고 있다니까.
Yupo anafanya kazi, anawadanganya watu.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 힘으로는 이길 수가 없어요.
Kwa nguvu zetu hatuwezi kushinda sisi wenyewe.
요한복음 1장 12절에 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다고 말씀합니다.
Yohana 2 anasema tupa mamlaka ya kuwa watoto wa Mungu.
오늘 읽은 말씀은 하늘과 땅의 모든 권세를 가지시고 우리와 함께 하신다고 말씀하고 있습니다.
Maandiko ambayo tumesoma leo anasema ana mamlaka yote mbinguni na duniani, alafu yuko pamoja na sisi.
마가복음 1장 27절에 주님의 권세 앞에 귀신도 순종한다고 말씀하고 있습니다.
Marko 27, hata mapepo hutii mbele ya mamlaka ya Bwana la Mungu linasema.
예수님이 이 땅에 오신 이유가 마귀의 일을 멸하려 하심이라.
Kuja kwa Yesu kwenye ulimwengu ni kwa ajili ya kuzivunja kazi za Ibilisi.
기도 응답의 권세도 예수님의 이름에 있습니다.
Hata mamlaka ya majibu ya maombi yapo kwenye jina la Yesu.
예수님의 이름으로 싸워야 되는 거예요.
Lazima tupambane kwa jina la Yesu. Pambane vita hivyo.
세 번째로 세상과 더불어 싸워야 됩니다.
Namba 3, lazima tupambane dhidi ya ulimwengu.
여러분, 세상이 막 굉장히 화려하게 보이고 대단하게 보이지만은 사실은 지금 완전히 망해 있는 현장입니다. 그죠?
Ingawa ulimwengu unaonekana ni hodari, unang'aa sana, lakini shamba ambalo limekufa.
우습게 보면 안 되지만은 우리가 세상을 알아야 됩니다.
Ingawa tupaswi kuudharau ulimwengu, lakini lazima tuufahamu vizuri.
예수님은 너희는 세상의 빛이고 너희는 세상의 소금이다.
Yesu akasema ninyi ni chumvi na nuru ya huu ulimwengu.
세상이 완전 어두운 가운데 잡혀 있는 거예요.
Ulimwengu huu ni giza kabisa.
그 소금이 뭡니까, 여러분?
Chumvi ni nini?
소금은 치료를 하는 거예요.
Chumvi huleta uponyaji.
완전히 막 썩어 있는 거예요.
Ulimwengu umeoza kabisa.
썩어 있는 걸 막는 게 소금이잖아.
Kinachozuia kuoza si chumvi? Si ndio jamani?
그러잖아요. 그래서 그걸 알아야 돼요.
Lazima tufahamu kitu hicho.
그래서 우리는 우리와 함께 계시는 성령님의 완전한 인도를 받아야 됩니다.
Tupate uongozi wa Roho Mtakatifu kikamilifu kabisa ambaye yuko pamoja na sisi.
세상에 살면서 내가 하나님의 완전 인도받는 사람 되게 해달라고 기도해야 돼요.
Nimwombe Mungu ninapoishi kwenye ulimwengu nipate uongozi kamilifu kabisa wa Mungu kwenye ulimwengu.
보혜사 성령께서 영원토록 우리와 함께 하신다고 하죠.
Zaidi Roho Mtakatifu yuko nasi milele hata milele.
우리 안에서 모든 것을 가르쳐 주시고 깨닫게 해주시고 생각나게 해주신다고.
Anatukumbusha, kutufundisha mambo yote na kutuongoza.
기름을 부어서 모든 것을 깨닫게 해주신다고 하죠.
Kutupaka mafuta, anatugundusha mambo yote.
하나님의 성령이 내 안에 임하는 것이 하나님의 나라가 임한 거예요.
Roho Mtakatifu kunijilia ndani ya moyo wangu ni ufalme wa Mungu kunijilia ndani yangu, maana yake.
성령이 임하면은 권능이 임한다고 약속했습니다.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu amesema mamlaka yatatokea.
5가지 힘이 온다는 거예요.
Nguvu tano zitakuja.
Bwana Yesu asifiwe. 자, 마지막 결론.
Hitimisho la mwisho.
하나님의 권능이 언제 시작되는가?
Mamlaka ya Mungu huanza kutokea kuanzia wakati gani?
하나님의 자녀가 되어 원죄가 해결되었을 때 이미 이 축복은 시작이 되었다는 거예요.
Mara baada ya kuwa mtoto wa Mungu na dhambi ya kusuluhishwa, tayari wakati ule baraka zinakuwa zimekujia wewe.
믿으시기 바랍니다.
Aminini jamani kitu hicho eh?
자범죄를 해결할 때 하나님의 능력이 나타나기 시작합니다.
Wakati dhambi za matendo zimesuluhishwa, uweza wa Mungu unaanza kutokea wakati ule.
특히 고난과 핍박과 질병, 좌절 속에서 하나님의 계획을 발견해야 됩니다.
Sasa lazima tugundue mapenzi ya Mungu ndani ya magumu, mateso, magonjwa na hata kwenye kuvunjika mioyo.
지금 내 개인과 가정과 내 삶에 하나님의 계획이 뭔가?
Sasa mapenzi ya Mungu kwangu, kwenye binafsi yangu na kwenye familia yangu yatakuwa ni yepi?
이거 깨닫는 게 진짜 하나님의 능력이요.
Kugundua vitu hivyo tunaita uweza wa Mungu.
하나님의 계획이 뭔가?
Mapenzi ya Mungu yatakuwa ni nini?
오늘 이 말씀 들으면서도 하나님이 왜 저 선교사님을 통해서 이 말씀을 하시는가?
Hata leo neno la Mungu hili nijiulize ndani ya moyo wangu, kwa nini Mungu anaongea neno hili lake kupitia Missionary Choi? Nijiulize.
하나님의 계획이 뭔가?
Mapenzi ya Mungu hivi yatakuwa ni nini?
나의 삶에 하나님의 목적을 발견합니다.
Lazima nigundue lengo la Mungu ndani ya maisha yangu.
우리 이 땅에 살다가 한 번은 가야 되잖아요.
Ingawa tunaishi kwenye ulimwengu, lazima tutaondoka mara moja kwenye ulimwengu sisi.
이 땅에 살면서 내가 뭘 해야 될 것인가?
Napoishi kwenye ulimwengu mimi napaswa kufanya kitu gani?
하나님의 절대 계획은 세계복음화요.
Mapenzi kamilifu ya Mungu ni uinjilishaji wa dunia.
세계복음화를 위해서 내가 해야 될 일이 무엇인가?
Kazi gani ambayo mimi napaswa kuifanya kwa ajili ya uinjilishaji wa dunia?
미션이요, 미션.
Mission hiyo yangu.
Bwana Yesu asifiwe. 여러분들이 모두가 자, 교회에서 여러분들이 이제 신앙생활을 해야 되잖아요.
Ninyi wote lazima muishi maisha ya kiimani hapa kanisani mwishowe.
그럼 교회의 중직자가 되든지
Aidha basi uwe kiongozi wa kanisa,
돈 하나님 경제 축복 확 받아가지고 교회를 살리는 중직자,
uwe kiongozi wa kanisa ambaye utatengeneza pesa nyingi za kuliokoa kanisa.
그리고
Alafu pia
목사가 되든지
aidha uwe mchungaji basi,
선교사가 되든지
aidha uwe missionary basi.
요 세 가지 중에 하나는 해야 된다니까.
Unataka unapaswa kufanya angalau kimoja kati ya hivyo vitatu.
딱 정해야 돼.
Lazima uwe hivyo.
하나님, 나는 어떤 걸 통해서 세계복음화하기를 원합니까?
Mungu, mimi unatamani nifanye uinjilishaji wa dunia kwa kupitia kitu gani? Nijiulize swali hili.
Bwana asifiwe. 우리가 지금 건강하고 좀 움직인다고 해서 계속 살 것 같은데 아닙니다, 여러분.
Si jamani, kuwa na afya, kuishi namna hii, kutembea hivi haimaanishi utaishi maisha marefu.
우리한테 무슨 문제가 생길지 그거는 하나님밖에 몰라.
Hatujui wakati gani utakuta matatizo gani, Mungu tu ndiye anayejua.
그러니까 내가 힘이 있을 때, 내가 젊었을 때
Kwa wakati mimi nina nguvu hizi, wakati mimi ni kijana,
하나님이 원하시는 사명이 무엇인가?
nigundue mission ambayo Mungu anaitaka kwangu ni nini.
하나님이 나를 부르시기 그때까지 내가 진짜 이 세계 복음화를 위해서 해야 될 사명이 무엇인가?
Mpaka Mungu mission ambayo Mungu anataka nifanye mpaka ule muda atakaponiita kwenda kwake, mission yangu ni nini?
요게 발견될 때 그 하나님이 능력으로 역사하신다니까.
Ninapogundua kitu hicho, wakati ule Mungu anafanya kazi kwa uweza wake.
하늘 군대를 동원하시는 거예요. 하늘 군대를.
Mungu anatuma jeshi lake la mbinguni.
내가 처한 모든 곳에서 하나님의 뜻을 찾아야 돼요.
Lazima nitafute mapenzi ya Mungu kwenye maeneo yote.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 렘넌트들이 이게 훈련이 돼야 되는 거예요.
Ninyi Remnant mnahitaji kuwa na mafunzo haya.
왜 선교사를 만나겠는가?
Kwa nini nimekutana na missionary siku moja?
왜 교회를 만나겠는가?
Kwa nini nimekutana na hili kanisa siku moja?
왜 딱 훈련이 돼서 여러분들이 어디를 가더라도 승리할 수 있는 거예요.
Mpate mafunzo ili muweze kushinda popote pale ambapo mtakwenda siku moja.
그게 렘넌트 7명이라.
Wao hao walikuwa Remnant 7 wale.
이것을 위해 기도할 때에 하나님의 능력이 임한다.
Unapoomba kwa ajili ya kitu hicho au kwa ajili ya kitu fulani, uwezo wa Mungu unakuja na kutokea wakati ule.
Bwana Yesu asifiwe. 그때 하나님이 모든 것을 다 동원하신 거예요.
Wakati ule Mungu anashiriki na wewe kwa vitu vyake vyote.
이번 한 주간 동안 자, 하나님의 권능을 체험하는 여러분들 되시기를 주의 이름으로 축원합니다.
Nabariki kwa jina la Bwana, muwe na wiki ya kupata uzoefu wa mamlaka ya Mungu wiki hii.
그래서 여러분들이 예수 그리스도가 모든 것이고 나는 예수 그리스도만으로 만족하고 예수 그리스도만으로 행복하구나 이렇게 고백할 수 있는 여러분들 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Nabariki kwa jina la Bwana watu ambao mtaweza kukiri kwamba Yesu Kristo ni kila kitu na ni toshelevu kwako katika kila kitu.
아멘. 기도하겠습니다.
Tuombe.
하나님의 권능을 체험하는 한 주간 될 수 있도록 역사하여 주시옵소서.
Mungu afanye kazi, tukawe na wiki moja kwenda kupata uzoefu wa mamlaka yako.
부활하신 예수님이 우리와 함께 하시고 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼는 그곳에 권능으로 역사하심을 확인하는 한 주간 될 수 있도록 축복하여 주시옵소서.
Bwana ufufuka mamlaka yote mbinguni na duniani, ukaweze kuwa nasi kwenye maeneo yote ambayo utakuwa kwa mamlaka yako.
모든 성도들이 세계복음화 안에서 개인의 미션을 발견하는 축복된 시간 될 수 있도록 인도하여 주시옵소서.
Tuongoze Mungu kutubariki tukiwa na wiki kwa kila mmoja kugundua kwenye neno lake tukio atafanya kwa ajili ya uinjilishaji wa dunia.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.